Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari za masiku kwanza.
Nzuri.
Sasa kilichonileta hapa ama mguu ulivyokuja hapa unadai kodi yake ya miezi mitatu, haujanilipa wewe.
Yaani hata sielewi, mtoto wangu anaumwa, yaani anaumwa sana, yaani amezidiwa, yupo hospitalini. Mimi sielewi nafanyaje babangu.
Sasa mtoto wako anahusiana vipi na kodi? Kodi yangu utakunilipa kila nikija hapo nakuta mlango umefunga. Sasa mwisho wa siku hapa nitakuja kutia kufuli langu hapa, hautaingia tena.
Basi samahani, nakuomba basi univumilie tu japo wiki hii moja, nakuomba basi mimi hela yako nitakupa, naomba sana.
Sikiliza nikwambie, hebu sogea kidogo hapo. Sogea kidogo nikueleze. Kuhusu habari ya kodi yako naweza kuifuta ngawa sikudai kodi tena, kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba hii. Kitu ambacho nilicho nakitaka kwako, labda ufanye hivi. Nilikuwa nahitaji lile tunda la Hedeni lile. Ni unikate kipande kwa kipande. Alafu hiyo kodi tutaisamehe kabisa.
Tunda gani wewe baba wewe? Tunda gani? Hivi wewe baba, hii nyumba yako unajua ni changamoto ngapi ninazopitia humu ndani? Unajua ni changamoto ngapi? Unajua kuna misukule, kuna mizimu, kuna nini? Juu ya bati kila siku makelele. Silali, yani silali, silali. Kwa nini lakini mnapenda kufanya hivi? Kwa nini unakuwa hivyo wewe baba? Mbona huna hata haya wewe? Kama vipi mimi nitahama nikuachie na hili jengo lako hili. Kwanza hii nyumba haina lolote, nyumba haina lolote. Yaani nyumba ni uchafu mtupu, sijui kuna makaburi, kuna misukule humu. Wewe baba unataka kuniambia nini wewe? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, unitishi, unitishi. Ehe, unajipya.
Sasa hebu ngoja kwanza nikwambie kitu.
Unajipya.
Kwa hiyo wewe umekaa hiyo miezi 3 bila kulipa kodi kwa sababu kuna misukule, sijui kuna mapanya pori, sijui kuna nini, sijui kuna makaburi. Alafu sasa unanitikisia kamguu kako kama nani mchongoma. Sikiliza nikwambie, mimi ninachotaka ni kodi yangu. Kama hautaki kodi yangu, mimi nitakushusha busha japo wewe ni mwanamke. Sawa?
Kwa hiyo umeshamaliza?
Aujourd'hui aussi, c'est
Umeshamaliza baba?
Ndio nimekwambia wewe, mimi sina maneno mengi kama
aujourd'hui.
Baba yangu, mimi ninakuheshimu sana, nakuheshimu, naomba na wewe ujiheshimu.
cheche za kiberiti.
Nimeshakwambia kodi yako nitakupa. Ya nini yote hayo eti kwanza kuniambia eti nikupe tunda, tunda gani? Tunda gani? Yaani mimi nakwambia mwanangu anaumwa, sio nini, sina hela. Tena unaanza kuniambia eti masuala ya tunda? Ah, hapana, kwa kweli hapana, hapana, siwezi.
Sasa waona wewe bwana, sikiliza basi, kuwa mpole basi. Wewe ni mtu mzima bwana. Sio mpaka majirani wasikie hizo kelele. Tumeongea kistaarabu tu, sawa eh? Unipe lile tunda tu kistaarabu. Alafu ile kodi yako yote naifuta na kwa hatudaiani tena, sawa eh?
Hivi wewe baba una akili kweli wewe? Una akili, nakuheshimu. Naomba uende. Nitakuletea hela yako. Unanisikia? Hela yako nitakuletea. Lakini kama unajua mwanangu anaumwa mpaka nimtibu mwanangu apone. Kabisa kabisa kabisa. Mpaka nimtibu mwanangu apone ndio nitakupa hela yako. Vinginevyo nahama kwenye hii nyumba yako hii. Kwanza nikihama mimi hamna atakayekaa hapa.
Ha?
Hamna, maana mimi vimbweka ninavyovivumilia humu ndani sio vya nchi hii.
Hama bwana wewe.
Wewe vipi wewe, nenda zako.
Umenichosha na
Aujourd'hui aussi,
Nenda huko, nenda.
makelele yako bwana, unaongea kama CD iliyo mbovu na kuamza kwenye deki bwana.
Mimi naondoka zangu, nenda bwana. Nenda zako huko.
Mwanamke kwichi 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 kuri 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 kuri.
Nenda huko wewe. Nenda.
Hivi huyu mwanamke huyu anaongea kama cherehani, anaongea kama CD mbovu. Wa wapi huyu? Haya, najuta kupanga mwanamke kama yuko ni nyumba yangu. Ndio maana nyumba imepiga ufa kwa sababu ya makelele muda huu.